Wa kwenda kubarikiwa. Hebu mtikise jirani yako, tabasamu basi hata kidogo. Hakuna kitu kizuri ukiona umefanikiwa. Siku zote waliofanikiwa nyuso zao ni nyuso laini zenye kutabasamu, zenye kupendeza, si ndio? Huu sio wakati wa kujificha, ni wakati wa wewe kwenda kufungua milango yako ya baraka. Haleluya! Basi tufungue maandiko matakatifu tuangalie kwa habari ya utoaji. Kwa nini mara zote tunaambiwa kutoa sadaka? Kwani sadaka ni kitu gani? Biblia inasema mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Majeshi, majeshi. Hapa tunaona neno la Mungu linaanza kwa kusema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu aliutizama ulimwengu. Bila shaka huwezi kukipenda kitu bila kukitazama, si ndio? Unakiangalia kwanza kitu halafu unakipenda, unasema hiki kitu nimevutiwa nacho, natamani kingekuwa cha kwangu. Majeshi, majeshi. Mungu akautazama ulimwengu wote, akaupenda ulimwengu, akatamani ulimwengu, akautaka ulimwengu. Bila shaka akasema ndani ya moyo wake, huu ulimwengu nitaupataje? Haleluya! Mungu si ndiye aliumba ulimwengu na kila kitu, si ndio? Wanadamu wote ni kazi ya Bwana, viumbe wote ni kazi ya Bwana, lakini ilimgharimu Mungu kuupata ulimwengu, akaona amtoe mwanaye wa pekee. Hebu sema wa pekee. Maana bila kufanya hivyo Mungu asingeupata ulimwengu. Inatufundisha nini leo sisi kwetu watoto wa Mungu? Hapa cha kwanza tunachofundishwa ni kwamba ili upate kitu lazima utoe kitu. Tuko sawa sawa eh? Ili upate kitu lazima utoe nini? Kitu. Na ndio maana Biblia inasema usiende nyumbani mwa Bwana mikono mitupu, kwa sababu Mungu anajua wewe maisha yako ili yabadilishwe lazima uwe na kitu. Unatamani nyumba nzuri, si ndio? Wangapi wanapenda kumiliki magorofa? Nione mikono juu. Wanaotaka nyumba ya gorofa mikono juu. Wanaotaka magari mazuri mikono juu. Wanaotaka zile baraka kubwa kubwa mikono juu. Haleluya! Sasa nikwambie siri moja. Ili uipate ile gorofa unatakiwa uwe na kitu. Hebu waza, Mungu ilimgharimu kumtoa mwanawe. Unajua kumtoa mtoto wako ili afe sio jambo rahisi. Ili nini? Aupate ulimwengu. Sasa wewe leo, mimi na wewe tunafanyaje? Unatoa nini ili ukipate kitu ulicho nacho? Unatoa nini ili ukipate kitu unachokihitaji, unachokitamani? Unatamani uwe na nyumba nzuri. Hata mimi natamani, nataka niwe na ghorofa, nataka niwe na nyumba nzuri, lakini hivi vitu haviji bila kutoa. Haleluya! Na kutoa kwenyewe, hivi kweli ghorofa unaweza ukatoa buku? Unataka ghorofa unatoa shilingi 1000, unatoa 500, unatoa 200, unataka ghorofa. Tuache utani. Kwa sababu ya ukubwa wa ulimwengu, Mungu akamtoa mwanawe. Alijua mwanawe atapitia maumivu ili, lakini Mungu anasema ni kweli naumia kwa sababu ya mwanangu, kwa yale atakayoweza kuyapitia, lakini ninautaka sasa ulimwengu. Na wewe kuna kitu unakitaka, unataka uwe mwimbaji mkubwa wa kimataifa.
Nikwambia ndugu yangu, hawawaji hivi hivi. Lazima kuna kitu ambacho mpaka moyo wako ukitoa, moyo unalia ndani, unasema kwa kweli hapa unaona kama umepoteza, lakini kumbe unapanda mbegu itakayokupa unachokihitaji. Haleluya! Wakati mimi nasoma maneno haya yalinifundisha mambo makubwa sana. Tunataka vitu vikubwa vingi na vya ajabu vikubwa, lakini hatunavyo kwa sababu hatujajua namna ya kutoa. Wazazi wenye watoto mpo? Leo mzazi unaona wallet yake imejaa 10,000 10,000, 5,000 5,000, lakini mtoto wake anampa shilingi 200 au 500. Si unamfundisha ujambazi tu huyo mtoto? Yaani wewe huyo mtoto kabla hujamzaa alikuwa ndani ya kiuno chako. Maana yake ni kwamba zile baraka zako ni baraka za mwanao pia. Sasa wewe unatoa shilingi 5,000 au shilingi 10,000, alafu mtoto unampa 500. Akienda kuila pipi unaanza kumpa bakora. Hiyo ni ya shuleni hiyo. Naomba mzazi ubadilishe mtazamo. Mtoto unampa shilingi 100, wewe una shilingi 10,000 unampa shilingi 100. Huyo mtoto unamfundisha ujambazi, na sidhani kama unamtakia mema. Leo hii unasema mwanangu hana akili shuleni kwa shilingi 100, mtoto awe na akili? Acha utani basi. Nataka mwanangu afaulu faulu mzuri kwa shilingi 100. Mungu tu mwenyewe. Kwani Mungu angetaka kuchukua ulimwengu si angeuchukua tu? Kwani nani aliyeumba ulimwengu? Kwani nani aliyeumba wanadamu? Nani aliyeumba wanyama? Kwa nini mpaka atoe? Si angesema tu kuanzia leo wanadamu wote ni wa kwangu, shetani huna chako na wataka wote. Lakini haiendagi hivyo. Mungu ana kanuni. Mungu akaona ili niupate ulimwengu niwapate watoto hawa wanangu, lazima nitoe. Sasa wewe unataka upate elimu kwa mwanao, unamtolea 100, unamtolea 500. Majeshi, majeshi, mimi nataka kubarikiwa. Hebu tufungue Waebrania 9:28. Sema kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi. Majeshi, majeshi. Kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa mara moja, akiisha kutolewa sadaka ili nini? Azichukue dhambi za watu wengi. Sio kama nielewa hapo. Yesu alitolewa sadaka ili anipate mimi na wewe. Tumepatikana hatujapatikana? Tumepatikana hatujapatikana? Sema tumepatikana. Sasa na mimi nakwambia, ili ukipate unachokihitaji, upate ile ghorofa unayohitaji, badilisha mtazamo, badilisha utoaji. Mambo makubwa yana gharama zake. Mwambie jirani yako, mambo makubwa yana gharama zake. Tumalizie na andiko hili, Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura ya 9 na mstari wa 6. Sura ya 9 na mstari wa 6. Biblia inasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba. Majeshi, majeshi. Mwanzoni tumeona ukipanda kikubwa unavuna kikubwa, ukipanda kidogo, haba maana yake ni kidogo, ni kichache, ndio maana ya haba. Ukipanda kidogo utavuna kidogo. Mimi mwanzoni nilikuwa napenda sana kutoa sadaka za shilingi 500 500. Sasa bwana, siku moja nimelala usiku, nikaja nikaota 500 500 vingi, yaani vimejaa 500 500, yani maana yake kwenye akaunti yangu hakuna 10,000. Yaani Nikasema hata sina, yani hata kuna 500 mfukoni, bora nikanunue maji. Sirudii kosa. Maana yake nini? Unataka mambo makubwa, yaani unatoa 500 halafu unaenda magotini, Baba, katika jina la Yesu naomba ile nyumba kubwa ya ghorofa niipate. Wewe acha hiyo asili. Ukipanda 500 utavuna nini? 500. Nitoe ushuhuda kidogo wa baba yetu. Baba yetu aliwahi kusema siku moja kwamba baba yetu Yesu Gwajima akasema kuna binti mmoja alikuwa kanisa fulani. Yule binti alikuwa anajitoa sana kwa habari ya mambo ya Mungu, anajitolea, anatoa sadaka na mambo mengi. Ikatokea akafariki, akaenda mbinguni. Sasa mchungaji wa lile kanisa na yeye siku moja ikatokea akafa bwana, akaenda mbinguni. Alipofika kule akamkuta yule dada yuko kwenye nyumba nzuri, yaani nzuri, lakini yeye alipofika akakuta nyumba yake ni msingi tu. Akauliza, mbona huyu mwenye nyumba nzuri sana alafu mimi ni msingi? Mungu akamwambia jibu moja tu fupi tu, huyu alikuwa mwaminifu katika kutoa, wewe hukuwa unatoa, unasubiri tu sadaka za washirika wenzio, watoto wako wanatoa, wewe ufanye nini? Hutoi. Ushuhuda huu unakufundisha nini? Unachokipanda hapa. Ndio maana Yesu akasema, jifanyieni hazina mbinguni, mahali kusiko haribika kutu wala nondo, na hazina yako ilipo ndipo moyo wako utakapokuwepo. Si tunaombaga, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe huko mbinguni kama mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Yaani ukitaka nyumba nzuri, mapenzi, unawaza mbinguni kuna slope, unawaza mbinguni kuna bodaboda? Hayako. Mbinguni kuna mambo makubwa. Ukitaka ya mbinguni yashuke hapa, kuna gharama zake. Majeshi, majeshi, kamata sasa sadaka yako. Bila shaka utakuwa umeshanielewa. Sadaka sio mazoea. Na kuna wakati mtu unafikia wakati wa kutoa sadaka unahuzunika. Ni kweli kabisa. Unafikiri kwa nini unahuzunika? Si ndio muda wenyewe wa kwenda kubarikiwa? Mashetani na wachawi wasingependa kuona kabisa kwamba unamtolea Mungu. Kwani Mungu anashinda na hiyo 500 yako? Mungu anashinda na hiyo 10,000 yako? Kwani hela ni mali ya nani? Kwani dhahabu ni mali ya nani? Lakini haya yote anataka ili wewe ubarikiwe, uwe na maisha mazuri hapa duniani. Ukienda mbinguni usiende kwa msoto. Yaani uende umeshiba hapa duniani na mbinguni ukifika ni uzima wa milele. Haleluya! Umeshaandaa sadaka yako? Wenye watoto umeshawapa? Uzali. Akifeli darasani usije utulilie wachungaji. Cha kwanza mimi nitakuuliza, unampaka sadaka shilingi ngapi? Kuna sio kila jambo la kuomba. Kuna mambo mengine unakosea tu kanuni. Sio yote ya kuomba ujue. Mengine tu ukifuata kanuni lenyewe tu linajipa. Amina majeshi. Kamata sadaka yako sasa. Tukamuite Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa sababu mapenzi yako ni sisi watoto wako tubarikiwe. Mapenzi yako sisi wanao tuishi maisha mazuri. Mapenzi yako sisi watoto wako tule chakula kizuri, tulale kwenye nyumba nzuri, tuendeshe magari mazuri. Mtoto wako huyu amekamata sadaka yake, ameiandaa wiki nzima. Mungu, naomba ile haja ya moyo wake, kwa sababu Mungu wewe ulikuwa na haja na ulimwengu, ukamtoa mwanao Yesu ukaupata ulimwengu. Hata huyu dada, huyu mama, huyu kaka, huyu mtoto anayo sadaka, lakini hiyo sadaka ana haja. Haja hiyo alionayo, naomba Mungu ukamtimizie, aipate kwenye maisha yake katika jina la Yesu.
Hakuna mganga wala uchawi utakaoinuka juu yake kwa kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante kwa sababu anaenda kukutolea sadaka kwa moyo wa kupenda. Mungu Baba, mbariki, mfanikishe katika jina la Yesu. Wote tuseme.